Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Naam, wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki cha Kanisa la saa 11, Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni tena katika masaa haya mazuri tunapokwenda kujifunza somo letu namba 255 lenye kichwa cha somo kinachosema Ubatizo kwa jina la Yesu katika zama zote, sehemu ya tatu. Jana mpendwa, tulikuwa na sehemu ya pili, ila kichwa cha somo kilikuwa ni hicho hicho, na leo tunaendelea. Karibuni tena ndugu, jamaa, marafiki, tujifunze kwa pamoja ili tuweze kutambua hizi nyakati tunazoishi kabla ya ujio wa Yesu mara ya pili. Kabla ya kuendelea, ninaomba nimkaribishe Mchungaji Tula tupatie ombi, na baada ya ombi tuweze kuendelea. Karibu sana.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza kipindi cha leo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza siku zote za maisha yetu. Tumepiga magoti mbele yako katika masaa ya jioni tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri kweli hizi za milele, tukaweza kuwaita wana na binti zako, na hasa wale watakatifu 144,000, ili wakate shauri ni upande gani watasimama. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 255 lenye kichwa kinachosema Ubatizo kwa jina la Yesu katika zama zote, na leo nitakuletea sehemu ya tatu. Yaani nimeanzia historia tangu mitume mpaka wakati huu tulipo, na kwamba tunaelekea wapi. Je, tuendelee na mapokeo au tupige hatua moja mbele? Naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika The Great Controversy ukurasa 315, alafu tutasoma na Yeremia 8:8.
Maoni ya watu wasomi, mahitimisho ya sayansi, kanuni za imani au maamuzi ya mabaraza ya kikanisa, kama mengi na yasiyokubaliana sawasawa, na vile makanisa yanayowakilisha sauti ya wengi, si moja au yote kati ya haya yanapaswa kuzingatiwa kuwa ni ushahidi kwa au dhidi ya jambo lolote la imani ya kidini.
Yeremia 8:8 nasema, mwasemaje? Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Asante. Tunatakiwa kujua kwamba anayejua siri yote katika huu uasi ni Mkatoliki. Yaani kwamba Mathayo 28:19 kisiwe kichaka, kwamba mafungu mengine yote yakubaliane isipokuwa hapo, na Mkatoliki akazia hapo hapo, maana yake kuna shida. Tunachotakiwa ni kufanya matengenezo na kutoka kabisa kabisa Babeli. Hasa tumeeleza katika karne mbalimbali. Hebu tuelekee Uingereza. Moshi hekaluni. Mnamo mwaka 1645 huko Uingereza, kazi ya kupendeza sana ya kutaka uhuru wa kidini ilitokea. Kichwa kinaonekana kuwa kilivuviwa na Ufunuo 15 mstari wa 8. Anaorodhesha vikundi mbalimbali katika Uingereza wakati huo na kile walichoamini kikiitisha uhuru wa kidini na kutenganisha kwa kanisa na serikali. Chini ya sura yake itwayo Anabaptism So Called, What It Is or What They Hold, yani Wanabaptisti wale wanaojiita Wanabaptisti, vile walivyo na kile wanachoshikilia. Anatoa kauli hizi za kushangaza kwamba ubatizo wa Yesu Kristo kwa maji ulikuwa tu katika jina la Yesu Kristo kama inavyoonekana katika sehemu zote ambapo ubatizo huo unafanywa kama katika Matendo 2:38, Matendo 10:48, Matendo 19 mstari wa 5 na Matendo 8:16 na Warumi 6:3. Yote ambayo ni ubatizo pekee katika jina la Yesu Kristo, kwamba namna ambayo kwayo wanabatiza, yaani ninakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni namna ya wanadamu waliobuni, mapokeo ya mwanadamu, matokeo mepesi yaliyotokana na kudhani na kubahatishana, si kanuni iliyoachwa na Kristo. Hiyo ni John Saltmarsh, The Smoke in the Temple, London, G. Calvert, 1645, ukurasa wa 16. Msikia huko jamani, huko ni Uingereza wanakosema kwamba hii kanuni ya utatu ni ya mapokeo, na sasa Mkatoliki mwenyewe anakiri kwamba ni ya mapokeo. Wasabato ndiyo ngoma. Yaani mimi ningeomba Wasabato waangalie time and place katika kanuni ya mila, wakati na mahali, kwamba hata Wasabato wangekuwa mwaka 1888 wamekubali ujumbe wa haki kwa imani, tungekuwa na hadithi nyingine. Lakini mambo mengine ambayo huenda ni the last landmark and reformation hazikukamilika. Kwa sababu gani? Wasabato walikuwa pale Kadesh Barnea, na kwa sababu ya uasi tumebaki jangwani kwa takribani zaidi ya miaka 130. Sasa tunapohitaji kuingia katika Kanani ya mbinguni, lazima kweli zote zifanyiwe matengenezo. Moshi wa Bwana Saltmarsh hekaluni uliitikiwa na John Lay anayejiita One of the Assembly of Divines at Westminster. Jina la kazi ya Bwana Lay lilikuwa Nuru kwa Moshi mwaka 1646. Ndani yake anadai kwamba marejeo ya Saltmarsh ya ubatizo wa Wanabaptisti ilikuwa nukuu kutoka kwa Claudius Salmasius de Primatu Papae, mwanachuo wa Huguenoti wa Kifaransa mwaka 1888 hadi 1653. Unajua wa Huguenots walichinjwa sana na Papa.
Miongoni mwa walio ni wale ambao walikataa ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nukuu ni Baptisma in aquas perenibus apostolici instituti mollis sed non. Hicho ni Kifaransa, mimi sikijui. Maana yake ni ubatizo katika jina la nani? La Yesu wa Nazareti. John Lay, Light for Smoke, London, Christopher Meredith, 1646, ukurasa wa 92. Lay anadai kwamba hakuna tofauti kati ya ubatizo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na katika jina la Yesu. Naona? Anasema kwa maana ikiwa mitume walibatiza tu katika jina la Bwana Yesu, kitambaa hakikuonekana walikuwa na umbo lolote kwa lile waliloachiwa na Kristo, si zaidi ya kingine katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni halali kubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kama katika jina la Bwana Yesu. Ibid, kitabu kile kile. Anarejelea moshi wa Saltmarsh katika hekalu ambamo Saltmarsh anasema usimamizi wote wa maagizo ulitolewa kwa mitume kama wanafunzi, si hivyo chini ya dhana ya nguvu ya kanisa kama inavyoigizwa. John Saltmarsh, The Smoke in the Temple, London, G. Calvert, 1645, ukurasa wa 14. Hitimisho ambalo inaonekana Lay anafanya ni kwamba ni juu ya mwanafunzi binafsi jinsi anavyobatiza, iwe ni katika Utatu Mtakatifu au katika jina la Yesu. Hawa ni walikuwa nasema mwanafunzi mwenyewe anayebatizwa ataamua, lakini hebu wabatize wote, wengine wabatizwe kwa jina la Yesu, wengine kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wapeleke ndani ya kanisa la SDA uone reaction. Wewe uliyebatizwa kwa jina la Yesu lazima wakutimue. Wanasema huo sio utaratibu wetu. Kwa hakika Lay anamnukuu vibaya Saltmarsh, kwani Saltmarsh alitambua au angalau Wanabaptisti anaoandika kuwahusu mamlaka ya maandiko na hakukusudia wanafunzi wabatize kwa njia yoyote waliotaka, lakini katika jina la Yesu Kristo pekee. John Saltmarsh, The Smoke in the Temple, London, G. Calvert, 1645, ukurasa wa 16. Pia anapuuza maandiko katika Luka 24 na 47 ambayo yanasemaje? Naomba unisomee hapo
Nasema na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia Yerusalemu.
kuanzia Yerusalemu. Naona ambayo inaelekeza fikra zetu kwenye ujumbe wa Petro uliohubiriwa siku ya Pentekoste unaotaka ubatizo katika jina la Yesu kulingana na Matendo 2:38. Wanabaptisti hawa wa karne ya 17 walishikilia dhana ambayo Wapentekoste wa umoja, yani Unitarian Pentecostals wa siku za kisasa wanaikubali kwamba njia pekee ya kimaandiko ya kubatiza ni kwa kuzamisha katika jina la Yesu, na hiyo ndiyo inayowaletea na itakuwa ni kikwazo. Asema hiyo itakuwa ni stumbling block. Kwa nini? Kwa Wasabato, maana wao wanashindwa kuelewa kwamba Ellen G. White alikomea wapi. Wanadhani kwamba Ellen G. White alipewa kila kitu, na mimi nasema hapana. Angepewa kila kitu kama angekubali ujumbe wa mwaka 1888. Lakini ukiangalia utabiri wake kuanzia 1888 ni lawama tu kutoka kwa Mungu. Yaani Waisraeli wamefikia Kadesh Barnea, ahadi ile wameikosa kwa sababu ya kunung'unika, na ndicho kimetokea. Kanisa limeendelea kurudi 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 Misri. Imani ya kweli ya Injili, tuangalie kile ambacho Whitley anakiita kukiri kwa Kibatisti kwa mapema zaidi, kazi yenye kichwa Imani ya Injili ya Kweli, kilitokea mwaka wa 1654. Kinasema yafuatayo kuhusu ubatizo.
Kwamba wale wanaoamini mambo yanayohubiriwa imewapasa kuzamishwa majini. Matendo 10:47. Je, kuna mtu yeyote anayeweza kuzuia maji kwamba hawa wasibatizwe, ambapo kwa Kiingereza ni kuzamishwa, ambao wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi? Matendo 10:48. Katika Matendo 10:48 aliwaamuru kubatiza katika jina la Yesu. Na Matendo 2:38 vile vile. Ndipo Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Matendo 2:41 anasema, kisha wale waliopokea neno kwa furaha wakabatizwa. Matendo 8:12. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Thomas Rover, The True Gospel Faith, London, Francis Smith, 1654, ukurasa wa 6. Kumbuka kwamba ubatizo wa utatu hautajwi au hata Mathayo 28:19. Mercurius Politicus. Huko Uingereza katika karne ya 17 kulikuwa na aina mbili za Wabatisti. Wale wa kawaida walikuwa wa Arminia katika theolojia, wakiamini kwamba wokovu uko wazi kwa yeyote anayetaka. Wale maalumu walifuata Ukalvini wakiamini kwamba wachache fulani walikuwa wametayarishiwa wokovu, predestination. Mnamo Februari 10, 1659, ujumbe mfupi uliwasilishwa na Wabaptisti wakuu. Hawa hasa walikuwa wa pekee, akiwemo William Kiffin. Kichwa cha ujumbe huu kilikuwa hotuba ya unyenyekevu na ya moyo ya makanisa mengi ya watu waliobatizwa katika jina la Bwana Yesu. Mercurius Politicus, Februari 10, 1659, ukurasa wa 226. Maungamo ya imani. Mnamo mwaka 1656 ungamo la imani au Confession of Faith lilitolewa na makutaniko katika kaunti ya Somerset. Lina kichwa Ungamo la Imani la makutano kadhaa ya Kristo katika kaunti ya Somerset na makanisa kadhaa katika kaunti zilizo karibu au wilaya zilizo karibu. Linasema yafuatayo kuhusu ubatizo. Nisomee kinachosema hapo.
Inasema kwamba ni wajibu wa kila mwanamume na mwanamke ambaye ametubu kutoka katika matendo mafu na kuwa na imani kwa Mungu kubatizwa.
Ehe. Matendo 2:38, sawa?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Na
Matendo 8 hiyo 12 37 na 30, Matendo 8 12 37 na 38.
Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wote mnyofu unaweza. Naye akaamuru lile gari lisimame, wakashuka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Yaani alizamishwa au kuzikwa chini ya maji.
Ni Warumi 6 mstari wa 3 na wa 4, sawa?
Hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Kwa hiyo tulizikwa pamoja naye kwa ubatizo katika mauti yake. Anaendelea kusema Wakolosai 2 fungu la 12. Kuzikwa pamoja naye katika ubatizo katika jina la Bwana wetu Yesu. Na Matendo 8:16 anasema walibatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu au kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Hiyo ni Crosby volume 1 ukurasa wa 45.
45.
Mnamo mwaka 1660 ungamo la kawaida kwa Mbaptisti mkuu lilitokea. Dibaji inasema ungamo fupi au tamko la imani limetolewa na wengi wetu ambao kwa uongo tunaitwa Wanabaptisti.
Kuwajulisha watu wote katika siku hizi za kashifa na lawama juu ya imani fupi na matendo yetu yasiyo na hatia, ambayo sisi sio tu tumedhamiria kuteseka mateso kwa hasara ya mali zetu, lakini pia maisha yenyewe baada ya kulikana. Wamejiandikisha wazee fulani, mashemasi na ndugu waliokutana London katika mwezi wa kwanza unaoitwa Machi 1660 kwa niaba yao wenyewe na wengine wengi ambao wao ni washiriki wao katika London, na kwa niaba yao wenyewe na wengine wengi ambao wanakiri katika London na katika kaunti kadhaa za taifa hili, ambao ni wa imani hii pamoja na sisi. Ila neno hili naungama kwako ya kwamba kwa njia ile ambayo waiita uzushi ndivyo ninavyomwabudu Mungu wa baba zetu, nikiamini yote yanayopatana na Torati na yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii. Matendo 24 mstari wa 14. Whitley Minutes Volume 1 ukurasa wa 10. Linasema hivi kuhusu ubatizo. Nisomee hiyo nukuu hapo.
Anasema kwamba
hiyo ni ungamo sasa, si ndio?
Kwamba njia iliyo sahihi na ya pekee ya kukusanya makanisa, yaani kulingana na uteuzi wa Kristo. Unaweza kaangalia katika
Matendo 28:19 na 20.
Ni kwanza kufundisha au kuhubiri Injili. Katika Marko 16:16.
Ndiyo inaeleza hii.
Kwa wana na binti za watu. Na kisha kubatiza, hiyo kwa Kiingereza ni kuzamisha katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, au katika jina la Bwana Yesu Kristo. Wale tu wanaokiri toba kwa Mungu na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Matendo 2:38, Matendo 8:12, Matendo 18:8, si ndio? Whitley Minutes Volume 1 ukurasa wa 14 na wa 15. John Lawrence Mosheim mwaka 1694 hadi mwaka 1755 anasema kuhusu Wabatisti wa kawaida katika historia yake ya kikanisa. Wanazamisha mara moja tu na sio mara tatu kama inavyofanyika mahali pengine kwa watahiniwa wa ubatizo, na wanaliona kama jambo la kutojali iwe sakramenti hiyo inatolewa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu au katika lile la Kristo pekee. Mosheim Volume 2 ukurasa wa 130. William Waugh mwaka 1647 mpaka mwaka 1728 katika kitabu chake The History of Infant Baptism anasema hivi kuhusu hawa Wabaptisti wa kawaida. Aina moja kati yao wanaiona kuwa isiyo na shida ikiwa wanabatiza kwa maneno haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, au kwa haya katika jina la Bwana Yesu, na kufanya katika kuungama hayo hadharani kuruhusu aina mojawapo ya kanuni. Na nimesikia kwamba baadhi yao wanachagua ile ya pili kwa kuathiriwa. Baadhi yao wanachagua ile ya, yani ile ya Utatu Mtakatifu wanaikataa, wanafuata ya kwa jina la nani? Wale wanaobatiza tu katika jina la Bwana Yesu wanasihi kufuata mfano wa mitume. Matendo 8:16 na kifungu cha 19:5. William Waugh, The History of Infant Baptism, Oxford University Press, 1862, Volume 1, kurasa 539 na 540. Maneno machache ya ukweli ulio dhahiri. Mnamo mwaka 1829 kazi ya kushangaza ilionekana huko Uingereza. Kichwa ni maneno machache ya ukweli ulio dhahiri, na mwandishi kwa bahati mbaya alibaki bila kujulikana, yani anonymous author. Katika kazi hii anatetea ubatizo katika jina la Yesu kama pekee namna sahihi ya ubatizo. Anajiita mwenyewe muumini wa Unitarian katika uungu wa Kristo au Unitarianism, Mkristo wa kitume. Kwa maneno mengine, alikuwa mpinga utatu aliyeamini uungu wa Kristo wa imani ya mitume. Inafurahisha kwamba wabatizaji wa siku hizi katika jina la Yesu wanajiita wa imani ya mitume. Aliandika hivi katika jitihada ya kukanusha uhalisi wa Mathayo 28:19.
Maandiko haya ni ya kweli na yanasaidia kwa kweli kusimama kwa ubatizo wa jina la Yesu. Ikiwa watu wangetambua kwamba mitume walifahamu kwamba jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo. Licha ya hili, anafanya uchunguzi wa kuvutia kwamba Mwokozi wetu angaliwaagiza wanafunzi wake kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kwamba walipaswa kuliona kama jambo la hiari kabisa kama wangebatiza hivyo au kwa urahisi na katika jina lake tu. Kwangu sio kitu kabisa kuliko kwamba walipaswa kutabasamu katika mikono yao kwa usahihi wa amri, au wamefupisha umbo lake ili kujiokoa wenyewe wakati wa kazi. A Few Words of Obvious Truth, Author Anonymous, London, R. Hunter, 1829, 1836, ukurasa wa 15. Hitimisho lake la mada ni ilikuwa ni Kristo ambaye mtume huyu na mitume wengine wote walihubiri. Ilikuwa ni katika jina lake tu kwamba walifundisha. Ilikuwa ni kwa imani katika jina lake tu ndipo walifanya miujiza, na ilikuwa ni kwa au katika jina lake tu ndipo walipobatiza. A Few Words of Obvious Truth, Author Anonymous, London, R. Hunt, 1829, 1836, kurasa wa 32. Ufafanuzi juu ya kazi hii ulionekana katika Monthly Repository ukurasa 829, mwaka 829, juzuu namba 3, ukurasa 785. Mwandishi anakiri hitilafu inayodaiwa kati ya desturi ya mitume ambao wamerekodiwa kwa usawa kuwa walibatiza katika jina la Kristo na lugha katika Mathayo 28:19 kwa kweli ni jambo la kutisha kwa wote. Monthly Repository mwaka 1829 volume 3 ukurasa 785. Marekani ndio tunamalizia. Daniel Hibbard, mmoja wa Wabatisti huru wanaoongoza. Mchungaji Daniel Hibbard inasemekana alibatiza katika jina la Yesu. Wakati wa kuundwa kwa Landalite Free Will Baptist iligundulika kuwa mchungaji Daniel Hibbard alikuwa amezoea kubatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo pekee. I. D. Stewart, The History of Free Will Baptist, Dover, D.E., Free Will Baptist Printing Establishment, 1862, Volume 1, ukurasa 76. The Free Baptist Encyclopedia inatupa picha hii ya wasifu wa mchungaji Hibbard. Naomba nisomee hiyo nukuu.
Mchungaji Daniel Hibbard alizaliwa mwaka 1757 na alikuwa mshiriki wa kanisa la Grey and New Gloucester Gloucester tangu wakati wa shirika lake mwaka 1782.
Gloucester.
Kuanzia wakati huu ambao wakati wa mwaka 1783 alihusishwa kwa karibu sana na
Landal.
Landal na Tinley. Alichaguliwa kuwa msimamizi wa mkutano wa pili wa kila robo uliofanyika New Gloucester Machi 6 ya mwaka 1784, na karibu wakati huu alihamia Woolwich na kusimamia kanisa huko lililokuwa na washiriki 89. Wakati huo huo alitumikia kanisa la Westport. Alitoa mkono wa kuume wa ushirika mnamo Juni ya mwaka 1785 wakati wa kuwekwa wakfu kwa John Whitney Whitney, kuwekwa wakfu kwa kwanza kwa mshikamano mpya.
Whitney.
Mnamo mwaka 1786 Hibbard kwa mwaliko alihamia kisiwa cha Scam, sasa ni Westport, na kutoa msaada wa wakati ufaao kwa kanisa huko ambalo lilikuwa linapita katika fadhaa. Kanisa la washiriki 20 sasa lilipangwa naye huko Hedgecombe akisaidiwa na Whitney ambaye sasa aliishi huko. Kabla ya kuanzishwa kwa mkutano wa kila mwaka, yani kila mwaka mnamo 1792, alikuwa msimamizi wa vikao saba vya mkutano wa robo kati ya 34. Alitumwa kwenye kamati pamoja na mchungaji
Danda.
Randall, Tinley, Whitney na Shemasi Oates hadi eneo la Sand River mnamo Septemba 1793 na mkutano wa kila mwaka ili kukiri kurudi kwa Edward Locke na kuyatia moyo makanisa mapya.
Sand River.
Mkutano wa mwaka ulioitishwa mahali pake ulichukua hatua za mwanzo zilizosababisha kuanzishwa kwa kongamano la wazee. Wakati huo huo, yeye pamoja na Whitney alikubali wito kuwatembelea ndugu kwenye mzunguko hadi Birmingham. Alikufa huko Westport mnamo 1827 akiwa na umri wa miaka 70. Hiyo katika GA
G.A. Burgess, Free Baptist Encyclopedia, Chicago, Free Baptist Encyclopedia Company, 1889, ukurasa wa 260.
60.
Kanisa la Kikristo na Ubatizo. Mwishoni mwa karne ya 18, mianzoni ya karne za 19, kiliibuka huko Marekani kikundi cha watu waliounganishwa kilichojiita Wakristo. Chenyewe kitaki kuita sio Baptist au sio wa Mennonite au Methodist. Wao walitaka wajiite nini? Wakristo. Walifanya hivi kwa sababu hawakutaka kujitwalia majina ya madhehebu yoyote. Kilio chao cha mkutano kimsingi kilikuwa kiongozi mmoja wa kanisa, Kristo, na kanuni moja ya imani, yani Biblia. Waliepuka kauli za imani na kuhisi kwamba njia pekee ya kuwa na umoja katika kanisa ni kwa kuondoa uingiliaji kama huo wa kibinadamu. Hisia hizi nzuri zilikutana na mafanikio machache, lakini hata hivyo ya kuvutia. Ekumene ya siku hizi ingefanya vyema kufuata tamaa hii ya kupinga madhehebu kwa kukataa kanuni zote za imani za wanadamu na kumtambua Yesu Kristo kama mkuu pekee wa kanisa na Biblia kama kanuni ya pekee ya imani. Moja ya sauti mashuhuri za kundi hili ilikuwa Herald of Gospel Liberty. Chapisho hili linasemekana kuwa gazeti kongwe zaidi la kidini. Mhariri wake katika miaka ya malezi alikuwa Elias Smith. The Dictionary of American Biography inasema hivi kuhusu mchungaji Smith. Smith Elias, Juni 17, 1769 hadi Juni 29, 1846. Kiongozi wa dini aliyehusishwa na vuguvugu lililosababisha kuanzisha kwa Christian Connection. Nikisha sema Christian Connection, weka katika akili zako James White alitoka Christian Connection, Joseph Bates Christian Connection. Yani wale waasisi wengi wa kanisa la SDA walitoka kwenye hili dhehebu la Christian Connection kwa sababu ndio dhehebu pekee Marekani lilokuwa linakataa utatu enzi za vuguvugu la kurejea kwa Yesu wakati wa William Miller. Mwandishi mhariri wa gazeti la kwanza la kidini nchini Marekani alizaliwa huko Lyme, Connecticut, mwana wa Stefano na Irene Ransom Smith. Katika mwaka wake wa 14, familia ilihama kutoka shamba la Connecticut hadi hali ngumu zaidi ya makazi ya mpaka wa Woodstock Kusini. Faida ndogo za elimu za Viti Elias zilimalizika na mabadiliko haya, lakini alikuwa mvulana mwenye mawazo na anapenda kusoma. Baba yake alikuwa Mbaptisti, lakini mama yake alikuwa msharika mkali au mwenye kujitenga, wengi watu, yani mshiriki mwenye itikadi kali, jambo ambalo lilichangia kubatizwa kwake kwa kunyunyiziwa kwa chuki yake ya kudumu. Katika mwaka wake wa 8, akiwa na umri wa miaka 18, alikwenda shule kwa wiki chache, kisha akaanza kufundisha, kazi ambayo aliifuata kwa miaka miwili. Karibu na wakati huu alipata mwamko mkubwa wa kidini, na baada ya mgogoro mkali wa kiakili juu ya suala la ubatizo, Alijiunga na kanisa la Baptist mnamo mwaka 1789. Sasa alijitolea kusoma Biblia na theolojia, na ingawa hakuamini sana kustahili kwake mwenyewe na uwezo, alianza kuhubiri mwaka wa 1790. Mafanikio yake yaliwekwa alama na akawekewa mikono na Wabatisti kuwa mwinjilisti huko Lee mwezi wa Agosti 1792. Mnamo Januari 7 mwaka uliofuata alimuoa Mary Bare, akaanzisha nyumba yake huko Salisbury na akawa mhubiri msafiri mwenye mafanikio katika miji yote ya New Hampshire na Massachusetts. Mnamo 1798 alisimikwa kuwa mchungaji wa kanisa la Kibatisti huko Woburn, Massachusetts. Wakati huo huo, maoni yake ya kithiolojia yalibadilika sana. Aliukataa mfumo wa Kikalvini uliokuwa ukishikiliwa na Wabatisti. Akakataa fundisho la Utatu Mtakatifu na ukataa mifumo yote ya utaratibu wa kanisa na majina yote ya kimadhehebu yaliyopatikana katika Agano Jipya. Nasikia huyu kijana, yaani the Christian Connection, sawa? Christian Connection maana yake ni watu wanaojiita, yani muungano wa nini? Wa Wakristo, si ndio? Mshikamano wa Wakristo, wale ambao hawana mkuu isipokuwa nani? Kristo. Hawana jina la dhehebu isipokuwa wao wanajiita Wakristo. Na hawa walikataa Utatu Mtakatifu, na baadhi yao walibatiza katika jina la Yesu. Na humu humu ndimo nguzo kuu za kanisa la Waadventista wa Sabato kama James White, Joseph Bates na wengine siwezi kuwakumbuka, walitoka katika kanisa hili. Na Mungu aliona ni heri kuchukua miamba ya kusimamia kazi yake kutoka katika hili kanisa ambalo linakataa Utatu Mtakatifu kuliko ambao wanakubali Utatu Mtakatifu. Baada ya shughuli fupi ya kuvinjari ambayo haikufaulu, alihamia Portsmouth na kuanzisha kanisa ambalo halikukubali imani yoyote ila Biblia na lisilo na jina la dhehebu bali la Kikristo. Mnamo Septemba 1, 1808 alitoa nambari ya kwanza ya Herald of Gospel Liberty, gazeti la kwanza la kila juma la kidini nchini Marekani. Mwisho wa kunukuu. Dictionary of American Biography Volume 17 plus 258 na 259. Baadhi ya ripoti za kuvutia zimetolewa katika toleo la Julai 7, 1809 la jarida hili. Bwana Smith anaripoti mikutano mbalimbali huko New England. Nitamruhusu akupe maelezo ya kuona juu ya kile kilichotokea wakati wa ziara yake. Naomba nisomee hiyo nukuu vizuri.
Jumatano tulikutana huko Stafford katika jumba la mikutano la Universality.
Universality.
Universality. Idadi kubwa walihudhuria kutoka katika miji hii na miji inayopakana nayo. Kuna uhalali wa kusema Mungu alikuwepo kwa ukweli. Wakati wa mkutano, furaha ya kusisimua ilitawala kupitia kusanyiko. Baada ya kukutana na ndugu mmoja na mke wake walibatizwa na mzee Farnham katika kijito karibu na nyumba ya mikutano. Mazingira kadhaa yakiunganishwa kufanya wakati huu kuwa mrefu wa kukumbukwa. Ndugu aliyebatizwa alikuwa na uongozi wa kampuni huko na alikuwa mwalimu mkuu wa ujenzi, mtu aliyeheshimiwa sana katika mji. Watu walipomuona akijinyenyekeza kubatizwa kwa jina la Yesu pamoja na mwenzake, ilibeba uthibitisho kwamba walikuwa wamepata kitu bora kuliko ulimwengu huu wote. Tulipokuwa majini, wengine walifurahi, baadhi walilia, wengine walilia kuomba rehema, wengine walishindwa sana na hisia ya hitaji lao la sehemu katika Kristo, kiasi kwamba marafiki zao waliwainua ili kuwazuia kuanguka chini. Jumamosi iliyofuata sita walibatizwa huko Bridgewater ambako tulifanya mkutano. Wawili Ninafahamu walikuwa wanaokutana.
Wanaokutana, yani Congregationalist.
Wawili
Wawili
hawakuwahi kukiri.
walikuwa Methodisti bwana. Wawili.
Wawili walikuwa Wamethodisti, wawili hawakuwahi kukiri dini yoyote hadharani kwenye ukingo wa mto Quechee.
Ehe.
Walikataa majina na sheria zote za vikundi kwa ajili ya jina na utawala wa Kristo. Hiyo ni katika Herald of Gospel Robert Liberty Volume 1 ukurasa namba 23 ukurasa wa 89.
Liberty namba 23. Ehe, asante. Katika toleo hilo hilo Elias Smith anatueleza kuhusu mkutano uliofanyika Portsmouth Juni 23 hadi 25, 1809. Kitu kilichofuata kingine kilikuwa ni ushirika, yaani meza ya Bwana. Takribani watu 300 walishiriki. Haiwezekani kwangu kuelezea tukio hili tukufu. Wale walioshiriki walikuwa wametaja jina la Kristo, walikuwa wamebatizwa katika jina lake, walibarikiwa na uthibitisho mzuri wa kuzaliwa mara ya pili, waliunganishwa katika upendo, na kila mmoja kwa kiwango kizuri alidhamiria kusonga mbele kuelekea Mede. Herald of Gospel Liberty Volume 1 namba 23 kurasa wa 90. Bwana Smith alitetea kuzamisha, na ni dhahiri kwamba ubatizo katika jina la Yesu ulikuwa ni utaratibu uliokubalika miongoni mwa watu hawa waliojiita kwa urahisi wa Kristo. Nakumbuka hapo bado kanisa la SDA halijazaliwa. Hapo tunakaribia sasa kwenye vuguvugu la William Miller. Tuangalie upande wa maswala. Mwishoni mwa miaka 1800 kitabu kilionekana chenye kichwa The Issues Distinguishing Free and Other Liberal Baptists cha Oscar E. Baker. Alikuwa mchungaji wa First Free Baptist Church, Lincoln, Nebraska. Katika ukurasa wa 11 anasema masuala halisi yamewasilishwa hapa kwa ufupi katika mapendekezo kadhaa. Moja, ubatizo wa Kristo kimsingi unajumuisha kuzamishwa kwa waumini katika maji katika jina la Yesu Kristo au katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Oscar E. Baker, The Issues Distinguishing Free and Other Liberal Baptists, Boston, Press of the Morning Star, 1889, ukurasa wa 11. Katika ukurasa wa 20 anasema katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kama ubatizo wa Kristo. Lakini hakuna mfano mmoja wa kutumia kanuni hii hasa hutokea katika mazoea yote ya mitume. Walibatiza katika jina la Bwana, Matendo 10:48. Katika jina la Bwana Yesu, Matendo 8:16 na 19 mstari wa 5. Kwenye Pentekoste namo katika jina la Yesu Kristo, Matendo 2:38. Yeyote kati ya hizi alifahamu kanuni kamili iliyoainishwa na Bwana wetu katika agizo lake. Oscar E. Baker, The Issues Distinguishing Free and Other Liberal Baptists, Boston, Press of the Morning Star, 1889, ukurasa wa 20. Ni wazi kwamba angalau baadhi ya Wabatisti wa Free Will walikuwa wakibatiza katika jina la Yesu mwishoni mwa miaka ya 1800. Katika kuwasiliana na American Baptist Historical Society, nilipokea barua kutoka kwa Carl W. Tiller, mkurugenzi wa muda wa maktaba ya Baptist Samuel Colgate ya Marekani. Barua hiyo ni ya Februari 10, 1988. Anasema yaelekea kwamba katika siku za mababu zetu wa kiroho kanuni ya utatu ilitumiwa mara nyingi na ubatizo wa utatu kumzamisha mtahiniwa mara tatu, na kwamba ubatizo wa utatu ulipopuuzwa kwa kupendelea kuzamishwa mara moja, wachungaji fulani walihama kutoka katika masimulizi ya Mathayo kwenda toleo la Luka la ubatizo.
C.W. Taylor, letter to T. Weiser, dated February 10, 1988. Mchakato wa Kipentekoste wa karne ya 20. Katika mazingira ya mlipuko wa uamsho wa Kipentekoste wa karne hii, wachungaji wengi wa Kipentekoste waliacha mazoea ya kurudia maneno katika Mathayo 28:19 na wakachagua desturi ya kanisa la kwanza kwa kubatiza katika jina la Yesu. Fred Foster katika kitabu chake Think It Not Strange anatuambia kuhusu kile ambacho baadaye kiliitwa swala jipya miongoni mwa Wapentekoste. Mandhari yalikuwa ni mkutano wa kambi ulimwenguni pote wa Los Angeles wa mwaka 1913. Mwinjilisti mkuu R.E. McAllister, kulingana na Foster, alizungumzia somo akiufungua moyo wake kabla tu ya kuwabatiza waongofu kadhaa. Alizungumza kwa nguvu juu ya swala la kubatiza kama kanisa la karne ya kwanza lilivyokuwa, yaani katika jina la Yesu Kristo. Alisisitiza ukweli kwamba maneno Bwana, maneno Baba, Mwana na Roho Mtakatifu hayakutumiwa kamwe katika ubatizo wa karne ya kwanza. Fred G. Foster, Think It Not Strange, St. Louis, Montevideo, Pentecostal Publishing House, 1965, ukurasa wa 51. Blambach, mwanahistoria wa Assembly of God, alisema kuhusu hili katika kitabu chake Like a River kwamba baadhi walikuwa wametumia fomula fupi kwa miaka, kwa hivyo matumizi yake hayakuwa uvumbuzi mkubwa. Carl Blambach, Like a River, Springfield, St. Louis, Montevideo, Gospel Publishing House, 1961, ukurasa wa 42. Leo vikundi vingi vinabatiza katika jina la Yesu. Hawa Pentekoste wa umoja, yani Unitarian Pentecostals, wanajiita kweli mitume na wanahubiri umuhimu wa ubatizo kwa kuzamishwa katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mimi baada ya kuletea hii historia ya ubatizo katika karne mbalimbali na jinsi watu walivyopigana vikumbo na wengine kuuawa, hasa kule Ufaransa kwa sababu walikataa kubatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu nitoe angalizo lenye mantiki. Kwa nini naleta haya yote? Watu wangesema sinyamaza tu, fuate mazoea. Hapana, lazima ujiongeze. Unajua, maprofesa wangu waliponifundisha baadaye nikasema simejua kusoma na Kiingereza na kijuajuapo kidogo, niliamua kusoma vitabu ili na mimi nisimame kwamba nasimama upande gani. Hasa nakuletea angalizo lenye mantiki katika kumalizia somo hili. Ukatoliki unatuambia waziwazi, sawa? Hebu nisomee Ukatoliki unatuambiaje waziwazi, na hii ni katika Bible Catechism New Revised Vatican II Edition ukurasa 164. Nisomee Wakatoliki wanatuambiaje.
Ni katika karne ya nne tu ambapo kanuni ya katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ilikuwa desturi.
Yaani katika karne ya nne, sawa? Hiyo ni katekisimu yao, si ndio? Hebu anasema kwamba katika hebu nisomee hii mjumbe wa Mungu anasemaje katika historia unabii.
Katika historia na unabii, neno la Mungu linaonesha pambano linaloendelea kwa muda mrefu kati ya ukweli na uongo.
Ehe.
Pambano hilo bado linaendelea. Mambo ambayo yamekuwapo yatarudiwa, mabishano ya zamani yatarudishwa, na nadharia mpya zitaendelea kujitokeza.
Kama tunazozileta sasa hivi.
Lakini watu wa Mungu ambao katika imani yao na utimilizo wa unabii wametenda sehemu katika kutangaza jumbe za malaika wa kwanza, wa pili na watatu, wajue wanakosimama. Wana uzoefu ambao ni wa thamani zaidi kuliko dhahabu safi. Wanapaswa kusimama imara kama mwamba, wakishikilia mwanzo wa tumaini lao imara hadi mwisho. Hiyo katika Selected Message Volume 2 ukurasa wa 109 aya ya pili.
Aya ya pili. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, niliona kwamba Mungu alikuwa amelinda Biblia hasa, lakini nakala zake zilipokuwa chache, watu wenye elimu katika baadhi ya matukio walibadilisha maneno, wakifikiri kwamba walikuwa wakiyaweka wazi zaidi.
Wakati kwa kweli walikuwa wakiyaficha yale yaliyokuwa wazi kwa kuyafanya kuegemea kwenye maoni yao yaliyothibitishwa ambayo yaliongozwa na mapokeo. Lakini niliona kwamba neno la Mungu kwa ujumla wake ni mnyororo mkamilifu, sehemu moja ikiunganisha na kufafanua nyingine. Watafutaji wa kweli wa ukweli hawahitaji kukosea, kwa maana sio tu kwamba neno la Mungu liko wazi na sahihi katika kutangaza njia ya uzima, bali Roho Mtakatifu ametolewa kuwa mwongozo katika kufahamu njia ya uzima iliyofunuliwa humo. Writings, ukurasa 220 na 221. Mjumbe anaendelea kusema hivi kwa wale ambao wanataka kufahamu kweli. Asema, nani atakayefanyiza watakatifu 144,000? Hili wale waliochaguliwa na Mungu watajua muda mfupi tu bila swali. Yaani ujue siku na saa ya kuja kwa Kristo. Kwanza ujue kwamba we ni mojawapo kati ya 144,000. Inabidi uzame chini kwenye mgodi na kuzifahamu kweli hata zilizokuwa zimefunikwa. Hii inatoka katika Last Day Events kurasa 269. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba unasikia, anasema kisha tulisikia sauti ya Mungu iliyotingisha mbingu na nchi na kuwapatia watakatifu 144,000 siku na saa ya kuja kwa Yesu. Hiyo ni Portland, April 6, 1846, Broadside, APR. Maana yake ni kwamba watakatifu 144,000 ndio tu washindi wa kweli waliofikia ukamilifu wa kimo cha Kristo, wamefikia ukamilifu wa uwezo wa Injili. Wengi zaidi wamemkubali Yesu, ni wafuasi wa kweli na watiifu kwake, lakini bado hawajafikia kimo cha ukamilifu. Na kama utanifuatilia katika masomo nitakayoyaleta juu ya agano la milele na kuishi bila kutenda dhambi, huenda ukanielewa ni kwa nini ninasisitiza ubatizo katika jina la Yesu pekee. Unaweza ukasema kwamba ile ni jua. Hapana bwana, let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Time and place, yani wakati na mahali. Yani 1888 ndio ulikuwa mwaka ambao Waadventista walifika pale Kadesh Barnea, na walipoasi safari inageuzwa. Anasema nanyi mtakujua kuvunja kwangu agano. Kwa hiyo maana yake Mungu alivunja lile agano na anakuja kuwaingiza wana wa Israeli ya kisasa katika njia tofauti na tunavyofikiri. Na kuna vitu vingine unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini Ellen G. White ya kuviweka. Hapana, mambo mengine aliandika, sisi tuliofikiwa na zamani za amisho hii ndio tunaweka wazi. Yaani maana yake ni kwamba ubinadamu, na Ellen G. White anasema ubinadamu wa Yesu ni kila kitu kwetu. Kafara ya Kristo ili kutuhuisha tena ndiyo siri kuu. Ukishajua siri kuu ya kafara ya Kristo, utaona ubishi kubatizwa kwa jina la Yesu, maana anayeweza kukubatiza kwa Roho wake Mtakatifu na miliki wa Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Hata hivyo, watakatifu 144,000 lazima waitimize haki yote, kwani ndiyo jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunjavunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu. Danieli 2:45. Sikia huko jamani? Yaani hawa 144,000 lazima wafikie kweli zote na waziweke katika maisha yao. Na mimi hapa ninapofanya hii kazi ni kuamsha bi harusi wa Kristo kwamba saa imefika, amka. Usiridhike na hako kanuru kadogo uliko kapata, songa mbele. Yaani mpaka uje ujue siku na saa ya kuja kwa Kristo, maana yake umetembea na Mungu. Roho Mtakatifu saa 3 yuko hapa, uko naye, maana uwe ni rafiki yako. Saa 9 yuko hapa. Yaani kila hatua, hata masomo yanapoletwa, Kaa mwenyewe, usifuate mume wako wala mke wako wala dada yako wala kaa ufikiri Mungu ananitaka nini, na hicho ndicho kitende. Anasema hivi, kuhani mkuu alipomuuliza Petro, kwa nguvu zipi au kwa jina gani mmefanya haya? Mamlaka iko wapi? Matendo 4:7, si ndio? Petro akajibu, na ijulikane kwenu ninyi nyote na kwa watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha. Anasema ninyi, you, ambaye Mungu alimfufua katika wafu, kwa huyo mtu huyu anasimama hapa mbele yenu mzima. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hakuna jina lingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Mistari ya 10 na 12. Maana yake ni kwamba wewe utakaponifuatilia napokuja kuletea agano la milele, ukafahamu hizi kweli na ukaweza kuishi wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, wiki nne, mpaka mwezi mmoja bila kutenda dhambi, ujue si ajabu ukawa miongoni mwa 144,000. Na kama utamwandama Kristo kufuata Roho wake anaongoza wapi tangu mwanzo hadi mwisho, hivi vishawishi havitakuwa shida kwako. Beji yao ya mamlaka ya kufundisha na kuhubiri mambo ya kidini ilikuwa kwa jina au mamlaka ya Yesu. Rekodi zote katika kitabu cha Matendo zinazotaja ubatizo uliofanywa na mitume hazikuwa dokezo la namna ya maneno ambayo yangetumiwa, bali kutajwa kwa jina la Yesu kulirejelea mamlaka iliyowapa haki ya kuhubiri, kufundisha, kuponya na kubatiza. Na hii ndiyo nataka ipatikane wapi? Kwetu. Paulo mtume mkuu kwa mataifa anatuonya katika Wakorinto kwamba sisi sote tuunganishwe kikamilifu katika nia moja na hukumu. Nisomee Wakorinto wa kwanza 1:10 hapo.
Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwepo na mafarakano kwenu, bali mpate kuunganishwa kikamilifu katika nia moja na katika fikra moja.
Kwa nini kuna mafarakano? Kwa nini hivi vikundi vikundi? Hatujamjua Yesu. Na ndiyo maana kuja kuleta masomo takribani 80. Na tutakuwa na siku ya maswali na majibu. Tutarudia haya masomo ya ubatizo ili watu wajue kwamba kuna nguvu katika nani?
Yesu.
Yesu. Mwaka 2014 nilienda kuhubiri huko Zambia. Nilifika pale wakasema, "Prof, so you have come." Nikasema ndiyo nimekuja. Wakaniambia sasa tunataka uhubiri. Nikamwambia mchungaji Mpunumo, yaani wewe hunijui, si ulikuja Tanzania? Mimi msimamo wangu ni ule ule, ulichokikuta na kiamini bado ni kile kile. Kwa hiyo mimi siwezi kuhubiri, maana nikihubiri mtaisha kuniponda mawe. Akasema wazee wa kanisa wa kutoka huko Lusaka wakasema, "Doc, preach as far as the Holy Spirit will lead you." Yaani hubiri kadri Roho Mtakatifu atakavyo kuongoza. Na nilikuwa nimewahi mapema na nikahisi kwamba hawa watu wasije wakaniundikia nini vipindi, na nikawa nimebeba asali yangu lita 1.5 na vitu vya kutumia. Siku ya Ijumaa nikaanza kuhubiri, na nilipohubiri juu ya ngurumo saba, masikio ya watu yakasema, hii mbona elimu mpya? Jumamosi wakanibandika vipindi viwili, Jumapili masaa 4, Jumatatu masaa 6. Yani nikaongea, ni kwa sababu nilikuwa nimeshajua natumia asali, ile sauti haikukatika. Kabla ya kutoa wito siku ya Alhamisi, tayari watu 73 walikuwa wameshajiandikisha kubatizwa kwa jina la Yesu. Wao walisema sisi, yani tulidhani kwamba tunajua ukweli, kumbe hatujui ukweli. Japokuwa mchungaji alisema let us wait ili na haya ma Bible conference unayoyasikia ni shetani anakaa ndani yake. Eti Bible conference wenye uzoefu wakawa wafanye nini? Wajadili. Niliwaambia hivi, that is the devil's technique. Hiyo ni mbinu ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani. Watu wanapokuwa wamejiandaa kwa ajili ya ubatizo na wameona kwamba kweli wameona ukweli, alafu unasema eti tufanye Bible conference ili kusudi tujadili wenye uzoefu, maana yake Hawa wenye uzoefu wengi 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 wamelemaa, yani wamezama katika dhambi, wanataka kujifanya vigingi vya kukwamisha nini? Ukweli. Na nikasema that is the devil's technique. Tusubiri hiyo Bible conference. Bible conference nilisimama mwenyewe. Wengine walikuwa naangalia watu watashinda, tukaja na imeandikwa. Katika imeandikwa walikuwa wamekodi vijana wengi, majezuiti kutoka wapi? Lusaka. Na niliwajua tu kwa sababu mimi macho yangu ni makali ya kujua huyo ni jezuiti au ni nani. Na nilipouliza, nilipoambia stop, hey, vita vikaanza. Katika vile vita siku hiyo walibatizwa 10, tuliishia kupigana ngumi, koti yangu wakachukua na simu yangu na hela zangu za nauli. Sasa nikaona sina pa kushika, nilipokuwa nakaa mtu akanipa nauli, ikabidi niende wapi? Kitwe. Niliposafiri mpaka Kitwe, kumbe waliporudi huko na wake zao wakabatizwa. Baada ya ubatizo nikaondoka nikarudi Tanzania, wakanisaidia na nauli, maana sikuwa na nauli baada ya zile ngumi zilizotokea. Nachotaka kuambia ni kwamba kuna mtu mmoja aliyekuwa ananifuatilia na ndiye alikuwa ameleta watu wa Kitwe na gari yake. Alinipa siku moja ushuhuda baada ya miaka kama 4 hivi nilipoenda huko kwamba Bwana, nataka nitoe ushuhuda, na ushuhuda aliyoutoa ni huu na nauleta kwako, kwamba mimi nilikuwa na finance na dhamini mikutano ya nini? Ya injili ya wana matengenezo. Nikisikia mzungu fulani amekuja na matengenezo, naenda nabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Natoka vidhambi dhambi vinakuwa vinaniangusha, anasema siridhiki. Akija mhubiri fulani mzungu nabatizwa, sijui kutoka Kongo nabatizwa. Nilikuwa nimebatizwa karibu mara 7 hivi. Lakini maisha yangu ni yale yale tu na uongo uongo humo vile vile. Sasa nikaona huyu Mtanzania aliyekuja, ngoja nijaribu injili yake ya ukataa utatu mtakatifu na ubatizo kwa jina la Yesu. Nikasikiliza, na bahati nzuri nilikuwa na kamera na nilikuwa na hela. Ile mikutano yote mimi nilikuwa na kurekodi. Zile rekodi nikazichukua nikazileta huko kwenye vibanda vyangu. Na mimi sijui kuongea, maana mimi sina talanta ya kuongea. Nikawa naita watu njooni msikilize nini? Present Truth kutoka Tanzania. Sasa uliporudi mara ya pili baada ya kuwa umeibiwa koti, wale wote waliokuwa wanakuja kusikiliza, nikasema amekuja sasa mhubiri, njooni muulize maswali yenu. Ndio matokeo yake wakaongezeka wengine zaidi ya 20. Lakini nguvu niliyoipata baada ya kubatizwa kwa ubatizo wa jina la Yesu, mpaka leo nimesimama na ukweli huu wala siyumbi. Hii nguvu ni ya namna gani? Kuna nguvu katika jina la Yesu. Wewe ng'ang'ana kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, unabatizwa asubuhi, jioni unawanga Yerusalemu, jioni unazini na Kamwajuma. Ndiyo maana naleta huu ushuhuda kwamba jamani, chagua kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, uendee kuanga Yerusalemu. Lakini kama unataka nguvu, kwa nini hakuna nguvu katika kanisa? Kwa sababu tumebatiza katika jina la mapokeo. Hata kama utasema Ellen G. White, time and place, aliongea hayo lini? Swali 1888, je, walikubali malaika aliyokuwa ameshuka kwa ajili ya kufanya kazi na watu wake? Yaani malaika wa Ufunuo 18. Sasa hivi nguvu hii inapokuja, na kuambia ikiwa utataka kujua nguvu iko wapi, eh? Kuna wimbo tulikuwa tunapenda kuimba Zambia, eh? Bahati mbaya katika Tanzania hatunao katika Kiswahili, wao nao katika Kibemba. Wakenya nadhani watakuwa wananielewa kwamba there is power in the blood of the Lamb. Kuna nguvu katika damu ya nani? Ya Yesu. Bila damu ya Yesu, na ndio haya masomo yanakuja kuwaletea juu ya kafara ya Kristo, kwamba kafara ya Kristo ni kila kitu kwetu. Yaani unaposema kila kitu kwetu ni kwamba yani vita vilipokuwa vikali dunia nzima pale msalabani na malimwengu ambayo hakuasi yalikuwa anaangalia Yesu atamalizaje vita. Aliposema imekwisha, maana yake hakuna jina jingine ambaye na jina la Kristo. Paulo anatukumbusha jinsi tunavyojitiisha kwa mamlaka ya Kristo katika ombi lake la umoja kwa kutumia jina la Yesu. Inaweza kuonekana kwamba sisi wa Kristo tunapaswa kuunganishwa pamoja katika nia moja na hukumu na kusema jambo lile lile kuhusu ibada hii ya msingi na fundisho la msingi.
Kwa kuzingatia hoja yake, mtu anashangaa kwa nini kuna njia zaidi ya moja ya kubatiza. Sababu moja ya uigaji huu mgumu ni ugumu unaoleta kubeba utambulisho wa Mungu. Katika mawazo ya wengine, kutumia jina la Yesu hudokeza usambazaji usio sawa wa utukufu kwa washirika wa Utatu Mtakatifu. Ukienda kwenye harusi hata za Wasabato siku hizi na wachungaji wengine wa Kisabato, eti tunaomba katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Huo unaita upumbavu na utahira. Kwa sababu gani? Tumepewa jina la Yesu. Yoyote mnayotaka kufanyika, yani yoyote mnayoyataka, ombeni kwa jina langu. Kwa nini tuombe kwa jina langu, wala usiombe kwa jina la Roho Mtakatifu wala kwa jina la Baba? Kwa sababu hakuna jina jingine tulilopewa au mwanadamu aliyekuja katika ubinadamu wake akadhihirisha uwezo wa kushinda dhambi mbali na Yesu. Swali hili litakuja katika maisha ya kila Mkristo anayesoma neno la Mungu kwa dhati. Kwa nini mitume walibatiza katika jina, nasikia, katika jina la Yesu, huku makanisa mengi ya Kikristo leo yakibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu? Eti ni kwa nini? Na wamefikiri kwamba wako salama. Na SDA wanasema Ellen G. White. Unadhani Ellen G. White Kadesh Barnea si ndio mliishia? Mbona mkuingia Kanani mwaka 1888? Alafu nasema hakuna nuru zaidi. Iko zaidi na kuambia, na njoo unisikilize masomo ya Agano la Milele. Hapo ndipo utapata nguvu ya kuishi maisha ya ushindi wa dhambi. Sio wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, mwezi mmoja, yani mwaka mzima. Mwisho nafikia hatua ya kusema mimi nasubiri kufanya nini? Kuhamishwa. Kutoka wapi? Duniani. Ndio wale kama Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni nini?
Faida.
Maana yake wewe yani tangu asubuhi wewe uko katika programu ya Mungu, hutegemei kutenda dhambi. Anasema mafundisho machache sana yanafanywa juu ya somo leo, kwa sababu hii inaleta hali ya kugusa yenye athari za ukafiri kwa maandiko. Walimu na viongozi wangependea kutofungua kopo hili la funza. Somo ni bora kuwekwa chini ya kabati. Somo la ubatizo tuliweke chini ya nini? Na mimi nataka angalau kila wiki niwe natoa somo la ubatizo katika jina la Yesu. Hao wote mnaonisikiliza mkate shauri. Na wengine hawa ambao wanasema ubatizo ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, no, kaeni hapo kama mtapata mvua za masika. Kwa sababu gani hampati mvua za masika? Hata kushinda kajaribu kadogo sio rahisi. Umbea, usengenyaji, wizi, uzinzi, eti ni matengenezo ndiyo dini. Njoo tubatize sio kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Matengenezo. Hivi tofauti yako wewe na SJ ni nini? Eti tofauti yako wewe na SJ ni nini? Utambulisho wako ni nini? Juzi nilikuletea katiba ya World Council of Churches kwamba kuna masharti mangapi? Matano. Kwanza, Utatu Mtakatifu. Pili, ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tatu, BEM, yani Bible, Eucharist na Ministry. Nne, nikakwambia lazima kanisa lako liwe na angalau washiriki wangapi? Washiriki 50,000. Tano, nasikia? Tano, usiibe kondoo kutoka kwenye makanisa mengine kwa sababu sisi sote ni ndugu. Hata yani hayo ndio masharti yao. Sasa toka ndani ya muungano huu wa kiekumene. Unaweza ukasema oh, hapana jamani. Ninachowaambia ni hivi, ukweli twende mpaka mwisho, tutaona nani atashinda. Lakini naamini kwamba 144,000 ili ukamilike na ubatizo kwa jina la Yesu ni compulsory, vinginevyo huwezi kutoa kilio kikuu. Wakati wa kujaribu kutafiti mada hiyo ya ubatizo, mtu hugundua ukimya mkubwa juu ya mada hiyo, na waandishi wa Kikristo wanapenda kuhubiri juu ya nini? Mvua za masika na nini na nini, lakini kwenye ubatizo wanaambaambaa tu. Wachungaji wa kanisa la mtaa na walei ambao huchunguza na kujifunza neno na kusadikishwa ubatizo wa jina la Yesu wanashinikizwa na mahusiano ya kimadhehebu na familia kujisalimisha kwa kanisa la kimapokeo kwa sheria. Yani Ellen G. White, sijui na waasisi wote walibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa wao wanaleta kitu gani? Na wanaenda kutetea weight of evidences, uzito wa nini? Wa ushahidi.
Kama eti bwana ukileta watu 10 mahakamani,
Ndio.
7 wanasema tulimwona anaiba maembe, watatu wakasema hatukumuona. Wewe kama hakimu nani unampa ushindi?
Wale saba wale.
Wale 7 waliosema tulimwona akiiba maembe wako nini? Sahihi, kama mimi ni hakimu. Sasa tunakuletea kwamba, hebu niambie, Luka, Marko, Yohana, Injili tatu hizo, Paulo katika Warumi na Matendo hapo, wote wanasema ubatizo ni kwa jina la Yesu pekee. Wote walibatizwa kwa jina la nani? Tena hawa wakapokea na mvua za nini? Za vuli. Halafu Mathayo peke yake, Mathayo 28:19 ndiye anasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho, na hilo likashadidiwa likapigiwa upatu na wampinga Kristo wa Katoliki. Na wote dunia yote inalifuata, halafu wanaona kwamba hawajapotea, wako sahihi. Na wengi wanaogopa kuitwa vibaya. Unaogopa kuitwa vibaya? Yaani si tulipoamua Tanzania mwaka 2000 na ilikuwa mwaka 2000 na ngapi na nane. Wakaniuliza sasa ubatizo unatakiwa ufanyike kwa jina gani? Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu au kwa jina la Utatu? Simetoka SDA. Kama unataka kurudi SDA nenda kabisa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini kama unataka kutoa kilio kikuu cha mvua za masika, twende hatua moja mbele. Hatua moja mbele nini? Uzito wa ushahidi unaonyesha kwamba ubatizo ni kwa jina la Yesu kituo, na kwamba Efeso walikuwa wanauta wakatoka wali wakishinda wapate kushinda. Shati turudi Efeso ndio tumalize ngo ya nini? Ya Injili. Wengine ambao wamejaribu kufuata imani mpya ya maandiko na kuanza kubatiza katika jina la Yesu wametupwa nje ya kanisa lao na kupoteza nafasi yao, huku baadhi ya makasisi wakivuliwa madaraka. Yaani ukibatiza kwa jina la Yesu tunakuvua na uchungaji, na kama ulikuwa ni padri tunakuondoa. Inashangaza kwamba wengine wanaojiita Wakristo wanakataa kutumia jina lake katika ubatizo. Zaidi, endelea kuwatesa Wakristo wengine ambao hawakubaliani nao kwa kuwaita wazushi, eti ni mzushi. Hii ni hali mbaya katika kanisa. Moyo wa pambano hili unatokana na jinsi kambi hizi mbili zinavyofasiri maandiko, yani Mathayo 28:19 na Matendo 2:38. Mathayo 28:19 inasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naona hiyo ndiyo kambi ya kwanza. Yaani humo wa Pentecost, wa Methodisti, wa Baptisti na wa Katoliki wote wako humo, si ndio? Na Matendo 2:38 inayosema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Wewe unatafuta kupata kipawa cha Roho Mtakatifu, unabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani co-equal, co-eternal, coexistent. Sio katika mvua za masika. Kuna formula ambayo ni rahisi na watu hawezi kuijua, na kuja kuleta masomo ya Agano la Milele kwa kusudi hili moja, ili angalau uweze kujua kwamba watakatifu watakuwepo hapa duniani. Unaona kabisa kwamba nimesulubiwa pamoja na nani? Na Kristo. Si mimi tena, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu, na uhai nilionao ni wa mwanae Yesu Kristo. Pande zote mbili zinahisi tafsiri zao ni sawa na kwamba zinatii agizo kuu. Yaani pande zote hizi mbili, si ndio? Naambia wana utatu wako zaidi ya asilimia 99, wako asilimia 99 dunia nzima. Wanaopinga utatu ikiwa ni pamoja na ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni asilimia hii moja, na wengi wanasema sauti ya watu, sauti ya Mungu, sauti ya wengi, sauti ya Mungu, si ndio? No, kwa Mungu. Great Controversy kurasa 148 anasema hivi, God is always a majority. Yaani bora niwe peke yangu Tanzania yote kuliko tuwe wengi wakati nafuata upotevu. Mtazamo wa haraka katika maandiko hayo mawili, yaani Mathayo 28:19 na Matendo 2:38, hautafunua wingi wa ushahidi wa Biblia juu ya somo hilo.
Haingefunua upendo na usadikisho wa mitume kwa jina la Yesu. Jinsi aina hizi mbili za ubatizo zinavyotokea zitatuelekeza kwenye ushirika wa mitume. Jinsi mafundisho haya mawili yanavyoanzia itatufunulia nia na hamu ya kweli ya Yesu. Zaidi ya hayo, wale walioleta mazoea haya kuwapo watatusaidia kutuelekeza kwenye fundisho sahihi la kufuata. Fundisho moja ukishalifuata linakuthibitishia kushinda nini? Dhambi. Na ndiyo maana nataka nifundishe hizi kafara ya Kristo, agano la milele. Alafu ulinganishe, chagua hizi njia. Unaweza ukaanza nijaribishe Utatu Mtakatifu. Umekuwa chini ya Utatu Mtakatifu, ulishinda dhambi. Jaribu hii njia kwa jina la Yesu, uone kama hutashinda dhambi. There is power in the blood of the Lamb. Kuna nguvu katika nini? Damu ya Yesu. Anasema kwamba kujifunza kwa karibu neno la Mungu kutatufikisha kwenye hitimisho kwamba tunahitaji kupatana maandiko na kuinua jina la Yesu juu zaidi kwa kubatiza katika jina lake. Na kuna yale masomo matano ya kwanza niliyoyaleta, niwaambia kwamba hata Papa mwenyewe, yani mwizi anajitangaza, msihangaike, mimi ndiye niliyeiba, ninyi mnahangaika. Papa Benedict wa 16 alitangaza kwamba kanuni ya ubatizo wa utatu, yani na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ilitoka katika mji wa Roma. Maana yake ni Wakatoliki ndio walioiunda. Sasa kama mwizi mashuhuri amejitaja, wewe unang'ang'ana Ellen G. White na nini? Yani jiweke mwenyewe kwamba Mungu ananiangalia peke yangu dunia yote. Na unamwambia Mungu, sasa niambie ushuke hapo, niambie nipite njia ipi, maana kuokolewa kwangu kuna faida kwako. Usije ukafuata mkumbo. Ubatizo wa jina la Yesu ulianzia kwa mitume wa Yesu Kristo walipotekeleza maagizo ya Yesu kutoka kwa agizo kuu la Mathayo 28:19, Luka 24:44 hadi 49. Tunaweza kuhakikishiwa kwamba walikuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu kwa sababu walimpokea siku ya Pentekoste, Matendo 2. Tunaweza kuwa na uhakika walikuwa katika nia yake kamili kwa sababu walikuwa na ufahamu wao kufunguliwa na Yesu mwenyewe wakati wa agizo kuu. Si ndio waliomsikiliza? Amesemaje? Mkawafanye, nendeni mkawafanye mataifa yote mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, si ndio?
Ndio.
Hawa si wametoka hapo? Eti umwambia wanafunzi kafanye hiki, wanafika huko, haya kubatiza wanabatiza kwa jina la nani?
La Yesu.
Na kubatiza katika jina la hivi. Hawa wanafunzi walikuwa wanasikiliza, walikuwa hawasikilizi? Common sense is a common sense, but it is a rare sense. Very few people have it. Akili ya kuzaliwa ni akili ya kuzaliwa, lakini sio kwamba wote wanayo. Wengine hawana hata kujiongeza. Yani mimi nimekuwa mwalimu mara nyingi darasani, nafundisha watoto, andika hivi, fanya hivi, pronounce hivi. Alafu nasema pronounce this way. Alafu unaenda na pronounce tofauti. Naambia unatuharibia lugha yetu ya Kiingereza bana. Unatakiwa mimi nimekufundisha hivi, wewe unaenda kufundisha tofauti. Sasa hawa wanafunzi wanafundishwa, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina
langu.
Jina langu. Na ndio maana kwamba kuna interpolation na haya makundi mawili. Mimi sinapokuletea ukweli huu, sio kwamba nikulazimishe uje kwangu, kwani mimi nakualika kwamba mbingu ni ya kwangu. Je, na wewe uliandikiwa kwamba upokee ujumbe huu? Maana ujumbe huu ni hivi: wawili watakuwa na saga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wengine watakuwa naimba, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Maana yake ni kumwagwa kwa mvua za masika. Kumwagwa kwa mvua za masika, unaweza ukafika hii Mwanza yote ukahubiri na nguvu zote, usipate hata wawili. Mimi ndio maana siku zi uinjilisti wangu, kwa mfano wiki hii wameniita wapi? Kule Kisii, naenda niwaangalie wanasemaje. Wakiniita tena mahali pengine wanaotaka kujua ujumbe huu, naenda nione wanafanyaje. Lakini eti niende nikahubiri wana matengenezo sijui wa banana au wa Tegeta au wa kule Kigamboni kwamba watakubali ujumbe huu. Wale wengine wamejitenga na jengo tu kwa sababu zao wenyewe, wala hata matengenezo hawayajui.
Anasema kwamba walifahamu zaidi kuliko sisi kuhusu tafsiri sahihi ya maandiko ya Agano la Kale. Pia walifahamu zaidi kuhusu mafundisho ya msingi ya kanisa kwa sababu ilikuwa nafasi yao waliopewa na Mungu. Tuko mbali sana kutoa mwelekeo kwa ujasiri kamili kama ilivyoonyeshwa kwa kubahatisha walichokuwa wakikifanya walipokuwa wakiweka msingi wa kanisa. Angalia International Bible Encyclopedia SV, Baptism au ubatizo. Ni upuuzi kufikiri kwamba hawakujua nia ya Mungu ikizingatiwa kwamba Yesu mwenyewe aliwafundisha na alikuwa akisimamia kazi yao. Asema ikampendeza Roho pamoja na sisi. Wakati wewe unaenda na mabaraza ya kanisa, nani alikuwa na Mungu? Yaani kumpendeza, ikampendeza Roho na sisi, maanake Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo kanisa la kwanza walikuwa wanatembea na Mungu na walibatiza kwa jina la Yesu na kazi ilifanyika. Kinachokwamisha kazi isifanyika katika kipindi hiki ni nini? Eti unadhani nini kinachokwamisha matengenezo?
Naona ni wachungaji ambao wamejificha katika vichaka vya uongo.
Sio wachungaji, watu wako kwenye ajenda zao, watu wako kwenye shamba la bibi. Wakipatikana wawili watatu waliobatizwa kwa jina la Yesu, mjumbe ana ujumbe na anafanana ujumbe, tutaiona kazi ya kipindi cha mitume ikirudiwa tena. Kupendekeza kwamba walifanya kazi isiyokamilika ya kuweka msingi wa kanisa ni maelewano pia kwa moyo wa kanisa. Hii itakuwa kutafuta makosa kwa Mungu mwenyewe. Hatuhitaji kufikiria upya kazi yao, tunahitaji kuifuata. Ni suala la kufahamu nafasi yetu katika kanisa. Walikuwa waanzilishi na sisi ni watoto. Kazi yetu ni kutii na kufuata na kuendelea kufanya kazi ya ufalme, sio kwenda kuanzisha ufalme na utukufu wetu wenyewe. Yaani unaanzisha ufalme na utukufu. Baba na mama walikuwa wanabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na mimi hivyo hivyo. Ndio maana mimi wanasemaje, mimi nilipotoka ndani ya kanisa la SDA ilibidi nitoe miwani ya Vatican hapa, nianze kusoma maandiko yote upya, maana niliona kwamba aha, kumbe nilidanganywa. Nilichokidhani kuwa ndicho sicho. Mapokeo. Jilindeni na chachu ya waandishi na Mafarisayo. Mnasikia jamani? Chachu ya waandishi Mafarisayo ni nini? Mapokeo ya Vatican. Mengine hata enzi za Ellen G. White yalikuwa hayajaisha. Yaani lazima tufikie stage, hatua ya Efeso, kufanya matengenezo kamili na kuyaimplement katika maisha yetu. Vinginevyo mbele yetu hapa Sunday leo inaenda kutangazwa, itabidi ugraduate usipende usipende. Unanielewa jamani? Itabidi ugraduate, uhitimu usipende usifanye nini? Utakapokuwa unasalia chooni na chini ya handaki ukiwakwepo watesi wako, ndio utakumbuka kwamba nikwambia kitu gani. Huenda ukatamani wa kukubatiza na akakosekana. Huu ndio mwisho wa angalizo langu, na hii ndio mwisho wa somo langu leo la juu ya ubatizo. Na nataka angalau kila nikileta presentation ya Agano la Milele, kila baada ya masomo 5 hadi 10, nataka niwe naleta wito juu ya ubatizo kwa jina la Yesu. Mjumbe ana ujumbe na anafanana ujumbe. Ombi langu kwako, wito wangu kwako, uweze kuacha njia mbaya, ufuate kanuni zote za kupokea Roho Mtakatifu. Usidhani kwamba utapokea Roho Mtakatifu ukibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sahau. Yesu ana wivu sana, hawezi kukupa koti lake au vazi lake la harusi uende kujidaia huko upaganini kwa Wakatoliki eti ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ushinde dhambi. Sahau. Hitimisho. Ulikotoka Utatu Mtakatifu ndiko ulikotoka ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na pia ndiko ilikotoka ibada ya Jumapili na mapokeo ya Babeli, ili watu wamwabudu shetani na Papa. Tokeni Babeli, enyi watu wangu. Ni hasa ninyi mnaonisikiliza, Wako hapo Wakenya wengine wanasema ubatizo ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, eti matengenezo SDA inakubali utatu. Na wewe kama unakataa utatu, mbona unabatiza kwa utatu? Eti wewe unakataa utatu, alafu unabatiza kwa nini? Kwa utatu. Alafu unasema imetoka Babeli. Nani alikudanganya? Yesu ni mjanja sana, hata toka akupe kipawa cha Roho Mtakatifu. Yaani nikupe vazi langu la harusi wewe ukajidai eti unaweza, uende ukajidai uko Babeli. Anakuambia sahau mpaka utakapofuata kanuni. Tokeni Babeli enyi watu wangu. Ndugu yangu unayenisikiliza, kata shauri sasa hivi ukabatizwa katika jina la Yesu ili upate kipawa cha Roho Mtakatifu. Amua sasa kwenda mbinguni na ni mtu na Mungu wake. Usiseme mume wangu, mke wangu, shangazi sijui nini, eti twende. Hakuna cha twende. Maandiko yanasema mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kama umeandaliwa twende. Amua sasa, acha kuabudu Mungu asiyejulikana wa Roma na ukamwabudu Mungu wa kweli wa milele na Kristo aliyemtuma. Ikiwa ulibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ulitapeliwa. Maana yake ni kwamba ulimzika Baba, ukamzika na Mwana, ukamzika na Roho Mtakatifu na ukafufuka na Shetani. Ndiyo maana uongo, wizi, uzinzi na kadhalika kwako ndiyo dini. Huwezi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu mpaka umebatizwa katika mauti ya Kristo pekee aliyekufia. Baba hakufa, Roho Mtakatifu hakufa. Amka kutoka usingizini ndugu yangu, na uache na mapokeo ya Babeli. Nimekuletea huu ujumbe mapema ili uweze kutoka gizani. Unadhani unajua, kumbe hujui. Mjumbe wa Mungu anasema kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staa ziliazo. Amani, amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani Hivi unadhani kwa nini watu wataletwa mahakamani, kwenye mabaraza?
wetu.
Ni kwa nini? Ili uonyeshe kwamba unajua unachokiamini. Wewe ukiletwa mahakamani unakataa Utatu Mtakatifu, ndio. Kwa nini unabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Sasa si watuona wewe ni kichekesho. Lazima ujue kwamba Babeli ni nini, inafungate gani. Yaani jilindeni na chachu ya waandishi na Mafarisayo. Maana yake hayo mafundisho yote ya Babeli kamoja baada ya kengine ukaondoe. Ndio maana kuletea hizi kweli zote, na utanielewa vizuri tukija kuanza kuongea juu ya Agano la Milele ambalo lina takriban series kati ya 60 hadi 80. Yaani kwamba wataenda jangwani watafanya agano. Utaelewa kwa nini Ezekiel alisema hivyo. Kufanya agano maana yake hicho ulichodhani kwamba ndio ukweli sio ukweli. Sasa you have to uproot what you thought is the truth na upandikize ambacho ndicho nini. Ndio maana kuletea hizi kweli. Mimi nikishaileta hizi kweli namwambia Mungu, ukinipa mihogo ya kula na ugali, asante. Usidhani kwamba mimi nategemea kundi kubwa. Wako wengine wanaosema eti oh, kanisa lake halina hata mshiriki mmoja. Who told you? Mimi na washiriki wengi maana yake, kwa mfano hawa walioko mtandaoni tu mpaka sasa hivi kuna subscribers zaidi ya 300 na wengine sio subscribers. Watu bado wanalinganisha wajue ukweli uko wapi. Hata nisipoona wakija kwangu nikawakuta mbinguni, kuna shida gani? Anasema hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Haya, vile vile Hiki ni cha mwaka 2000 na ngapi na 24. Kuna kingine kinaitwa Shirika la Kanisa la Mungu, Nyumba Iliyojengwa Mwambani. Hiki ni kipya, chenyewe ni shilingi 6,000, ni kikubwa kidogo kwa hiki, japokuwa vinafanana. Hiki kina nini? Kina Utatu Mtakatifu wa Wakatoliki na Utatu Mtakatifu wa nini? Wa Sabato. Wote ni Utatu Mtakatifu, maana ni bloodless sacrifice, kafara isiyokuwa na damu. Kwa hiyo wewe Msabato usijidai eti oh, sisi tunafuata Utatu Mtakatifu, Tritheism. Tritheism pamoja na Trinity doctrine zote ni za shetani, maana zote zinakataa nini? Kafara ya Kristo, na bila kafara ya Kristo huwezi kuokolewa. Hapa ni msingi wa kanisa kwamba kanisa aliloliacha Mungu sio la huyu anayebebwa kwenye nini, anayebebwa kwenye machera, kwenye kiti, anaenda anajidai, anajiona ni Mungu mdogo. Sisi sote ni nini? Ndugu. Na ndiyo maana katika ukurasa wa ngapi hapa, ukurasa nadhani wa kwanza, wa pili, wa herufi za Kirumi, anasema nitakuwa mtumishi. Uje na roho ya utumishi. Ukiwa na roho ya utumishi, roho ya Yesu, ndio utaweza kupokea mvua za masika. Anasema vitabu vyote hivi viwili vinaeleza historia ya kanisa la Adventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa liloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Labda niongeze zaidi, vitabu tumesha kwa navyo viwili, kuna na vipeperushi tuna title 38. Sabato hii nitakuwa kule Kisii na naenda na maboksi, nimemwambia Sinda nifungie maboksi makubwa mawili, napeleka nakala 100 100, wakitaka zingine na wapelekea. Yaani mimi nataka watu kwamba wasipate kisingizio, yaani nikisha kupa ukweli ukausoma utajuana na Mungu wako. Halafu sio hivyo, nimempa Sinda kazi ya kusoma kitabu kingine ambacho nataka angalau Februari kitoke, kinaitwa Neno Alifanyika Mwili, Kafara ya Kristo Ikoje, na ndicho tutakuwa tunakitumia kama sehemu katika Agano la Milele. Kwa hiyo nadhani mwezi ujao kitatoka, ni kikubwa, kitakuwa kikubwa zaidi kuliko hivi, kinaweza ikauzwa kati ya 7,000 hadi 8. Kwa hiyo vitabu hivi vyote nataka vitoke, na angalau kila mwezi kitabu hiki kinatoka na vipeperushi. Yaani kazi inatakiwa iwe endelevu. Yaani watu angalau kabla ya Sunday leo inapokuja kutangazwa, angalau wawe watu na silaha wapi? Mkononi. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya yani www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Natoa wito, alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye aporaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndio hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya pesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibu kesho ambapo vijana wataendelea kueleza omega ya uasi ndani ya kanisa la SDA, hasa kulingana nini elimu, sijui ukuaji wa kanisa na mambo mengi. Hiyo wakishaimaliza, juma lijalo tutaanza ujumbe wa mkiki mkiki, ubaya wa Utatu Mtakatifu, Anatomy of the Trinity. Halafu siwezi kuletea Agano la Milele mpaka kwanza nikuonyeshe ubaya wa Utatu Mtakatifu. Halafu baada ya hapo ndio nitakuelekeza kwenye Agano la Milele, kafara ya Kristo ina manufaa gani kwetu. Ujumbe uliolitenga kanisa la SDA na makanisa mengine ya Jumapili. Unajua bwana ujumbe gani?
Ujumbe wa malaika watatu.
Yaani kanisa la SDA ndio lililojua kafara mbili, kwamba moja ni kule mbinguni ya uungu, incarnation sacrifice, na nyingine ni pale msalabani Ya ubinadamu. Na hizi kafara mbili ukiziunganisha zinakamilisha kitu hicho. Ndicho kilichowatenga kanisa la SDA na makanisa mengine. Kanisa la SDA kufuata kafara ya wa Jumapili kwamba yote yaliisha msalabani, ndiyo mwanzo wa kubugi step. Manake ndiyo maana hata huduma ya hema takatifu hawaijui, hukumu ya upelelezi hawaijui, ufufuo maalum hawaujui kwa sasa hivi. Yaani uliza mchungaji yote, hata mwenye doctorate, tuambie juu ya incarnation sacrifice, hawezi kueleza, hana tofauti na padri wa Katoliki. Basi naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako. Tumejifunza juu ya ubaya wa fundisho la Utatu Mtakatifu na kwamba watu wengi waliokuwa waaminifu katika zama zote tangu mitume walibatiza kwa jina la Yesu na wakapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Leo hii dunia yote karibu asilimia 99 inabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakuomba Baba na tunakusihi uamshe wana na binti zako ambao umewatenga kwa ajili ya ujumbe huu, yaani mmoja atwaliwa mmoja aachwa. Hao uliowatwaa, hebu wakaweze kuona undani wa ukweli huu na kukata shauri kabla mlango wa rehema haujafungwa. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.